E bwana, mambo yanazidi kupamba moto kwelikweli. Hatimaye mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria, mwamba ameamua kulipuka huko alikolala, ameamua kuamka na kumchana mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania, mwanamuziki ambaye muda mwingi anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari moja Tanzania na ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania, na juzi kati alizungumza kwamba yeye ni baba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuliona baadhi ya wasanii waliamua kumjia juu mwanamuziki Diamond Platnumz kusema kwamba yeye ni baba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, wakati kuna wasanii wakubwa kama kina Afande Sele, Feruzi, Professor J, wakina Mheshimiwa Temba, KR Mura. Hao ni moja ya wasanii ambao wameipa heshima kubwa kwelikweli gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wamekuwa wasanii ambao hawajawahi kuwa na skendo wala kuchafua tasnia ya muziki wetu wa Bongo Flava Tanzania. Hao ndio wanafaa kabisa kuitwa mafadha, mababa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu mpaka leo mwanamuziki Diamond Platnumz anakimbiza kwelikweli ama anafanya vizuri ni kwa sababu ya miamba. Wasanii hao wakubwa ndio ambao walichonga njia mpaka leo tunaona vijana wanafanya vizuri kwa sababu walichongewa ama walitengenezewa njia iliyonyooka, yani vijana mpaka leo wanateleza. Sasa tusiende huko, turudi hapa Burna Boy alivyomchana mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani mtazamaji una kumbukumbu, mwaka jana ama mwaka juzi Diamond Platnumz alizungumza kwamba yeye sasa hivi ni international, hawezi kabisa yani level za wa Nigeria amevuka, na alizungumza kwamba wa Nigeria hawamuwezi kwa chochote, hawamfikii kifedha, hawamfikii kimuziki. Alizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz, na tuliona maoni yalikuwa ni mengi sana kwamba Diamond Platnumz anavuka mipaka. Huwezi kusema kwamba wa Nigeria hawakuwezi, japo uliwahi, yani ulitangulia kwenye muziki, baadaye akaja Burna Boy. Yani Burna Boy kwa Diamond Platnumz ni mdogo. Yaani kwamba Burna Boy amefika level ambazo Diamond Platnumz kufika ama kuzifikia inakuwa ni ngumu, kwa sababu Burna Boy inafika muda ana perform kwenye matamasha ya Man City, lakini pia anajaza ukumbi wa London ambao ni wanasema 02 Arena, kumbi kubwa za Ufaransa, London yani Uingereza. Burna Boy amekuwa akijaza, lakini pia tumeona wasanii wa Nigeria wanajaza ama wanapiga show kwenye maukumbi makubwa kwelikweli, ambayo maukumbi hayo wasanii wa Tanzania kufika huko inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Burna Boy anasema kwamba Diamond Platnumz aache kabisa tabia ya kujishindanisha ama kushindana na wasanii wa Nigeria, kwa sababu hata Rema mwenyewe sasa hivi amemwacha mbali kwelikweli Diamond Platnumz, na unafahamu kabisa kwamba kwenye EP ya 4 ya Diamond Platnumz Rema yuko mle ndani, lakini leo hii Rema hawezi kabisa kufanya ngoma na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu Rema aliperform ama alipiga show mbele ya Messi, mbele ya Haaland. Rema huyo sasa kwa sasa hivi Diamond Platnumz kumkamata Rema inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz amepewa onyo na Burna Boy.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.